Hakikisha unakuwa na mawasiliano mazuri na watu in real life. Nikisema in real life, naomba nisisitize kabisa, kuna watu wengi ni mabingwa kuwasiliana vizuri kwenye mitandao. Yaani mtandaoni, yani wao ni wanoma sana, yani ni watu safi, yani wako vizuri, hawagombanagi na mtu, wanaongea vizuri sana kwenye. Lakini nyumbani kwao wale watu wanaoishi nao, yani wana au wale watu wa mtaani au wale watu kwenye jamii yao, yani akipita, oya Yasini, niache, unanitia nini bwana? Bana Yasini tunataka, bana sitaki bwana. Mimi niache bana na chati. Yani vitu kama vile. Kwa hiyo jenga mahusiano zaidi, yani mawasiliano mazuri, jitahidi kuboresha na kudumisha mawasiliano in real life. Sawa, mitandaoni watu wapo, tutaongea nao, lakini hii isi replace watu ambao wapo, kwa sababu kuna tatizo moja kubwa sana na ni baya siku hizi. Tunasema hivi, mitandao ya kijamii imesaidia kuwaleta walio mbali, imesaidia kuwaleta walio mbali karibu, alafu imewapeleka mbali zaidi walio karibu. Kivipi? Pata picha, mke na mume wamekaa kwenye kochi wana check TV, lakini hata TV yenyewe hawaangalii. Wote wapo kwenye simu. Wao wenyewe hawaongei chochote, wamekaa zaidi ya saa 1.5 hawaongei chochote. Na kama wana kaugomvi kadogo ndio hawaongei hata masaa 10, hata wiki nzima. Lakini wote kila mtu ana smile. Send. You see? Yani huu mtandao ni kwamba umewaleta walio mbali huko wamekuja karibu. Alafu wale watu wa karibu wa msingi wanaomata kabisa, you see, family, wife, husband, mbali kabisa, hata hawapo. Japo wako hapo, tunaweza ukanyosha mkono ukamgusa, lakini they do not talk. You see, hilo ni tatizo. Kwa hiyo wewe take advantage of this one. Jua kabisa kwamba kama unahitaji kutengeneza mahusiano mazuri na watu, sisemi tu mke au mume, lakini watu tu kwa ujumla, kwa sababu mafanikio yamefungamana katika watu. Usitegemee utafanikiwa peke yako, utafanikiwa, michongo itatoka kwa watu. Fulani atakwambia kitu fulani fulani. Sasa tengeneza mahusiano mazuri. Mimi nakwambia la kwanza, anza na mawasiliano. Okay? So do that.